Wanatoka jikoni mbio mbio, mdada ameshikilia sufuria la mboga, mkaka anayepaswa kuwa na majukumu anamfukuzia. Ukiuliza sababu kuu ya ugomvi wao ni kuku tu. Kaka anataka kidali halafu kipaja alimwenzie, na mwenzie naye anataka hivyo hivyo, yani yeye ale kidali halafu mwenzie ale kipaja. Vitambulisho vyao vya NIDA vinasoma huyu kaka anaitwa Sho na huyu ifi yako anaitwa Jackie. Hawa wamezaliwa tumbo moja. Anaanza Sho, anafuatia Jackie, halafu anafuatia mziwanda wao anaitwa Desmund. Huku Desmund akiwa amelala anasikia kelele kutoka sebleni ambazo bila shaka ni kelele za ndugu zake ambao ni Sho pamoja na Jackie. Taratibu Desmund anashuka sebleni ili akaangalie kuna tatizo gani, ndipo anakutana na kisanga. Sho anamwambia Jackie kuwa hana hata aibu, kubwa zima anagombania mboga na kaka yake. Jackie naye anamjibu Sho kwa kusema ya kwamba mwanaume mzima ni kipande tu, maana umejaliwa ndevu tu, lakini kupambana kutoka kwa mdogo wako ah. Sho anadai kuwa hawezi kabisa kujisumbua kutafuta kazi wakati mdogo wake ni tajiri. Hayo ni matumizi mabaya ya nguvu na akili zake. Kusikia hayo tu, Desmund akamua aondoke zake akafanya mazoezi. Desmund akiwa anakimbia jogging kurudi nyumbani, ghafla akaanza kusikia maumivu makali ya kifua. Haraka haraka akakimbilia kwenye kiduka cha karibu ili apate angalau maji, ikiwa ni sehemu ya huduma ya kwanza. Muuza duka huyu anaitwa BC. Basi BC haraka haraka anamwaishia maji Desmund. Desmund anakunywa maji haraka haraka. BC anamuomba Desmund amnawishe maji ili anawe uso. Basi Desmund anafanya hivyo, kisha anajielezea ni nini kilichomkuta. Desmund anasema kuwa wakati anakimbia kimbia, ghafla alipoteza pumzi na sio kwamba ana tatizo kubwa. BC akaanza kumchamba Desmund kwa kumwambia kuwa unafanya mazoezi kutafuta nini? Nikikuangalia una umbo kama la Harmonize mtupu kabisa. Unaweza kupambana kutafuta six packs kwa ajili ya mademu, mwishowe ukafa. Sasa ukafika muda muafaka wa kulipa. Desmund akajisachi huku na kule kuangalia vizuri mfukoni, ana kende tu. Akamwambia BC kuwa yeye hana cash, lakini ipo siku atampitishia tu. BC kiroho safi kabisa akamruhusu aende, ila akamuomba akipata nafasi awe anakuja mara moja moja basi kuja kumuungisha. Desmund akabidi ampe ripoti rafiki yake kuwa kutokana na fujo za ndugu zake imebidi akimbie nyumba yake na kwenda kuvalia hotelini. Rafiki yake anamchana kuwa maisha yako yote utakuwa unakimbia nyumba kwa ajili tu ya ndugu zako. Ndugu yangu, huu ni upuuzi. Desmund anasema kuwa kamwe hauwezi kuwafukuza ndugu zake, kwa hakika hii ni familia yake, hivyo basi hauwezi kuifukuza damu yake. Atakachokifanya ni kuwa anawakimbia hivyo hivyo kwa kuwa hana jinsi. Kesho yake asubuhi nyumba ikapokea ugeni kutoka kwa mpenzi wa Desmund aitwaye Lola. Bahati mbaya iliyoje, wa kwanza kukutana na Lola akawa Jackie. Bila kupepesa, Jackie akahoji kilichomleta Lola kwenye hiyo nyumba. Lola akajibu kuwa hapa ni kwa mubaba wangu, nitakuja muda wowote nitakaojisikia kuja. Nyoko nyoko nyoko. Jackie akawaka akitaka Lola anyanyue nyayo zake arudi alipotoka. Hapa Jackie akapaliwa, Lola akaenda zake chumbani. Sho akatoka chumbani kuuliza kuna mgeni gani kaja. Jackie akamweleza kuwa huyo ni takataka inayoitwa Lola. Wakaanza sasa kujadiliana kwa timbwili lote tuliomfanyia mwanzo, amerudi tena, tutamkomesha. Mida mida Desmund anarudi kutoka kazini, akaona ndugu zake sebleni. Mara pap akataka kukimbia, akamua ngoja nirudi. Ikabidi aulize kwa kusubiriwa huku kuna wema. Sho bila mshipa wa aibu akaanza kuomba hela kwa mdogo wake, naye Jackie akadakia kuwa na yeye anataka hela. Wakaanza kugombana, ni nani apate ni nani akose. Desmund akatembea zake kuingia chumbani, anakutana na Lola. Lola anamueleza vichambo vya wifi yake ambaye ni Jackie na kumuuliza kwa nini hataki kuwatimua. Desmund anasema kuwa atajaribu kuongea na dada yake amuonye kwa alichomfanyia, lakini suala la kumfukuza hilo halipo. Huku kwa BC kuna mwenye frame kichefuchefu anadai kodi vibaya mno na kumchimba mkwara kuwa kama anaona hawezi kufanya kazi halali basi ajaribu hata kujiuza ili ampe hela yake ya pango. Upande wa pili kwa Desmund na ndugu zake leo wamekuja na mpya, wanamuita Desmund na kumuuliza kama akifa ni nani atakuwa mmiliki wa mali zake. Lola anashtuka na kuwashangaa. Kitendo cha Lola kunyanyua kinywa chake tu wakaanza kumshambulia Upya. Hii ikamuumiza kinoma Desmund. Kesho yake Desmund akaenda dukani kwa BC akanunua sabuni ya unga na mkate tu, lakini kiandamizi najua kabisa ameenda kwa BC ili apoteze muda. Leo kwa upande wa malipo, Desmund akampa kama 100,000 hivi kwa ajili ya sabuni ya unga, mkate pamoja na lile deni la nyuma la maji ya kunywa. BC akamshukuru sana kwa wema wake. Kesho yake tena Desmund akarudi dukani kwa BC, na kwa awamu hii hakwenda kwa nia kununua chochote, bali alitaka tu kupata mtu wa kumbadilisha mawazo. Basi katika mazungumzo ya hapa na pale, BC akaanza kumweleza matatizo yanayomkabili. Miongoni mwa matatizo yanayomkabili ni ada ya shule ya mdogo wake pamoja na kodi ya eneo la biashara yake, na kwa wakati huu anaona biashara yake imekuwa ngumu. Lakini BC licha ya matatizo yote anayopitia, lakini anasema kuwa hawezi kukata tamaa, na hiyo ndiyo maana halisi ya maisha. Desmund akaupenda ubongo wa BC. Desmund kufika nyumbani akakutana na Lola akiwa anataka kuondoka. Sababu kubwa ni ndugu wa Desmund. Lola anadai kuwa hawezi kuendelea kukaa na mashemeji vichaa kama hao, ikabidi akaombe ushauri kwa rafiki yake. Rafiki yake akamwambia sio Lola tu, hata ukiwa na Mwajuma wa pale Mabibo relini hawezi kuvumilia upumbavu wa ndugu zako. Desmund akazidi kuweka ngumu juu ya ndugu zake kuwatimua. Akasema mara nyingi sana amejaribu kutaka kuwaondoa ndugu zake pale nyumbani na imeshindikana, na kila akifikiria kuwaondoa roho inasita kabisa, na anakumbuka jinsi walivyojitoa kafara ili yeye awe hivi alivyo leo. Kwanza hao ndugu vivuruge ndio waliouza ardhi ya familia ili yeye asome. Pili, Jackie alibidi aache hadi chuo ili amwangalie alipokuwa akiumwa. Rafiki yake akamshauri kuwa kama unaona imekuwa ni vigumu kuwafukuza ndugu zako, basi itabidi uwaekee mipaka na waheshimu kanuni za nyumba yako. Huku kwa BC anapewa taarifa na mdogo wake kuwa asiwaze kabisa kuhusu suala la ada, kwa maana kuna mdada msamaria mwema ameshamlipia. Hii ikamshtua sana BC, akaona mbona ghafla na haiwezekani kupata msaada kwa mtu ambaye hajawahi kumuomba, au mdogo wake ameshapata kibenteni. Akasema hapana, acha nimshirikishe Desmund. Kesho yake mida ya mchana mchana hivi, Desmund akaenda dukani kwa BC na BC akamshirikisha yote Desmund. Jibu pekee alilonalo Desmund ni kuwa hongera na jitahidi kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Yule mwenye kibanda cha BC akaja kwa mdeni wake. Leo anampa taarifa ya kuwa hata asijali kabisa kuhusu kodi yake ya mwezi huu, kwa maana kuanzia sasa kibanda hiko kitakuwa chake. BC akashtuka tena kusikia hivyo na kuuliza ni nani aliyemsaidia. Akaambiwa ni yule yule mdada msamaria mwema. Baadaye Desmund akaja dukani kwa BC na kumuomba radhi kwa kushindwa kuongea naye alipompigia simu, kwa sababu alikuwa na mudi mbaya kinoma. Desmund anamwambia BC ya kwamba yeye ameachwa. Basi BC anampa pole na kumtuliza. Desmund anapewa maneno ya hekima kutoka kwa BC na ushauri mkubwa wa jinsi ya kukabiliana na matatizo. Desmund akazidi kumkubali BC na urafiki wao ukazidi kunoga. BC akabidi amwelezee Desmund muujiza aliyopokea ya kuwa kwa sasa amepewa hiko kibanda bure kabisa, na msaada huo umetoka kwa huyo mdada msamaria mwema asiyemfahamu. Desmund kama ilivyokuwa kawaida yake akaishia kumpongeza tu. Mida ya jioni Desmund akampa lift BC mpaka mtaani kwake. Wakiwa kwenye gari, BC akampongeza sana Desmund kwa maendeleo yake. BC akajivunia sana kuwa na rafiki ambaye ana gari. Wakapiga stori za udaku wa Mwijaku na Baba Levo, kisha BC akaondoka zake. Baadaye Desmund akaanza kumwelezea BC kwa rafiki yake, haswa akimtaja kama rafiki mcheshi sana. Pia kuhusu Lola, kwa sasa hawana mawasiliano kabisa, kila akijaribu kumpigia demu haokote kabisa simu za mshikaji, na kwa sasa hajisiki kabisa kuwa kwenye mahusiano. Asubuhi Shaw anapita dukani kwa BC na kuchukua mikate. Pia anamwambia kuwa awe anampelekea mikate kila siku asubuhi. BC akachukua maelekezo ya anapokaa Shaw ili aanze kumpelekea. Wakati huo Desmund anaongea na mdada kwenye gari yake na kumuuliza kama ameshatimiza alichomwagiza.
Anaitikia kuwa ameshamaliza alichotumwa na Desmund. Ni kipi hiko? Basi endelea kubaki na mimi. Kesho yake asubuhi sana, BC anapitisha mkate kwa kina Shaw. Wakati anasubiri, anapigiwa simu na mdogo wake na kuambiwa kuwa ameshamjua huyo dada msamaria mwema na picha ameshamtumia WhatsApp. BC anafurahi sana kumjua huyo msamaria mwema hata kwa sura. Wakati anaongea na Shaw, ghafla Desmund naye huyo hapa. BC anashtuka kwa furaha kumuona Desmund. Desmund anamuuliza hapa umepajuaje na umekuja kufata nini? Ndipo BC anamwambia kuwa kaka yake ambaye ni Shaw alienda jana dukani kwake na kumwagiza kuwa awe anamletea mikate kila siku ya asubuhi. Wakiwa bado wapo kwenye mazungumzo, anatokea yule dada ambaye alikuwa na Desmund jana kwenye gari, na BC anamtambua huyo kama ndiyo yule dada msamaria mwema aliyemsaidia mdogo wake na yeye kununua kibanda. Na kwa nini yupo kwa kina Desmund? Desmund anamvuta kwenye gari na kumhadithia mkasa wote kuwa yeye ndiye huyo msamaria mwema na hakutaka kabisa BC ajue kwa sababu itamfanya ashindwe tena kumwambia shida zake. Basi BC akamuelewa na akamsamehe. Kesho yake Desmund akiwa anataka kutoka kwenda kazini, akakutana na ndugu zake wakiwa wanamsubiri. Ikabidi asimame awasikilize wanachotaka kuzungumza. Wakiwa wanataka waanze kuzungumza, ikasikika hodi. Ikabidi Jackie awe kufungua mlango kuangalia ni nani huyo anayegonga. Kumbe ni BC, na kama ilivyokuwa kawaida yake siku za hivi karibuni kupisha mikate asubuhi kwa kina Shaw alafu ndiyo aende kazini kwake. Basi BC ikamlazimu asubiri mazungumzo ya ndugu yaendelee, ndipo akabidhi mikate kwa Shaw. Mazungumzo yakaanza kati ya ndugu. Shaw analalamika kwa kaka yake kuwa anapewa pesa lakini haitoshi kwa mahitaji yake, ukizingatia bando la Yasi limepanda bei, kisichopanda bei ni kinga tu, hivyo amwongezee pesa ya matumizi anayomuingizia kwenye akaunti yake kutoka milioni 3 mpaka milioni 5 kwa mwezi. Naye shosti yako Jackie akaropoka kuwa na yeye mawigi yake yamepanda bei, ameshachoka kuvaa wigi linalonuka kila baada ya siku 3. Wakati wanaongea hayo, BC anasikiliza kila kitu na kusikitishwa na mzigo unomwelemea rafiki yake ambaye ni Desmund. Kwa mbinde sana leo Desmund akawatolea uvivu kwa kuambia kuwa amechoka kuwatimizia mahitaji watu wazima wanaoweza kufanya kazi na atajikuna pale mkono wake utakapoweza kufika. BC akaaga anaondoka. Desmund naye ikabidi aondoke zake. Kumbe BC alikuwa nje ya geti akimsubiri mchizi atoke ili ampe pole. BC akamhurumia sana Desmund na kumwambia kuwa ndugu zake ndiyo sababu ya yeye kuumwa kila siku. Desmund akajielezea sababu zile zile alizokuwa anamwambia rafiki yake kwa nini hawezi kabisa kuwafukuza ndugu zake. Kesho yake asubuhi sana kwenye mjengo wa Desmund ikasikika hodi ya kishindo na mdada akilalamika nje kama ndiyo mwenye nyumba. Mlinzi kwenda kufungua, kumbe ni BC. Ikabidi mlinzi amuulize huyu muuza mikate amepata wapi ujasiri wa kugonga geti kama yupo kwa baba yake mzazi. BC unaambiwa akaanza kujibadilisha vyeo ghafla. Jana amekuja kama muuza mikate, lakini leo anataka aitwe boss. Ikabidi Shaw ashangae, udada amepata ukichaa nini? BC hana muda kulemba leo, anamuita Jackie kama mfanyakazi wake, mara amfoke mlinzi kwa nini hajabeba mabegi yake kupeleka chumbani kwao. Desmund akatoka nje akiwa amepigwa na butwaa. Imekuwaje asubuhi sana? BC amekuja tena akiwa amekasirika. BC akamwambia Desmund, embu waambie kama mimi ni mkeo mtarajiwa. Ikabidi Desmund adondoke kama biti la Estokiz zombie, akakubali kuwa yeye na BC ni wapenzi na muda so mrefu watakuwa mume na mke. Shaw na Jackie wakashangaa sana, wamepigwa na kitu kizito. Kufika chumbani, Desmund akabidi amuulize BC amefanya kitu gani leo. BC akaanza kumcholea mpango wake wote kwamba anataka apambane na ndugu wa mchizi mpaka waondoke. Desmund akamsisitiza BC kuwa huwezi kushindana na wale watu, ni wanavimbwanga kinoma. BC akamhakikishia Desmund kuwa kuwanyoosha ndugu zake ni kazi nyepesi sana, ampe muda tu na sharti lake ni moja tu, ole wake Desmund amwambie mtu yoyote hususan anayeishi katika nyumba hiyo. Desmund akakubali bila shida. Wakati wanaongea hayo, Jackie na Shaw hawa hapa bila hodi wala kufunga mlango, wanachokitaka ni kuongea na mdogo wao. Hapa ndipo show za BC mtoto wa Buza kwa mama Kibonge zikaanza. BC akaanza kuwawashia moto, kwa nini wanaingia chumbani kwa mke na mume bila kugonga hodi, au hata kwa baba na mama yao walikuwa wanaingia hivyo hivyo. Jackie na Show wakagoma kabisa kuwa na shemeji mchovu wa maisha kama Bisi, ila ndio basi wameshazidiwa ujanja. Kesho yake Desmund akamwelezea rafiki yake yote kuhusu show za Bisi, na kwa mara ya kwanza ndipo tunapoona kicheko cha Desmund. Ikabidi rafiki yake amshauri kuwa kwa sasa aanze kufikiria kumuoa Bisi, na hii itawafanya ndugu zake ambao ni Jackie na Show wazidi kuamini kwenye huo mchezo wao. Usiku Desmund akirejea nyumbani akaja na pete bwana, kishingo upande. Bisi akakubali kuvalishwa pete. Baada ya pete, nini kinachofuata? Ni mabusu moto moto, mwa mwa. Aga Bisi akagoma kupigwa busu. Desmund akaenda mbali zaidi na kumwambia Bisi kuwa ataanza kuingiziwa malipo kila mwezi kutokana na kuwa mke wake. Wakati wanaongea hayo, kumbe Jackie alikuwa anachungulia. Ikabidi Desmund ampe ishara Bisi kuwa wanaangaliwa. Hili nalo likawa gumu kumeza kwa Jackie. Asubuhi Bisi anaamka aende jikoni kunywa chai, anakutana na mashemeji zake wanamsubiri kumkomesha. Bisi bila hata kuwasogelea akaenda zake jikoni ile kufungua mlango wa jiko. Kumbe mlango wa jiko umefungwa na funguo. Jackie akahesabia kama huu ni ushindi wake. Kumbe Bisi alikuwa na ufunguo mwingine, akawazodoa na ushindi ukarudi tena kwa Bisi. Mchana akiwa anakula dona na mchuzi, kumbe aliwekewa pilipili za kutosha na Jackie. Jackie akaanza kujitamba kuwa yeye ndiye malkia wa hii nyumba na yeye ndiye sababu ya wanawake wote kuondoka. Bisi akakubali awamu hii amekomeshwa. Mida Bisi akamtegea Jackie ameenda kuoga, akaingia kabatini kwake akachukua lotion anayojipakaga kujichubua, akatia upupu wa kilo 2. Jackie akatoka anaparura ngozi. Show kuuliza ni nani kafanya hivyo, kumbe ni yule yule usiompenda ambaye ni Bisi. Baada ya siku kadhaa kupita, Desmund akataka kumpeleka Bisi kufanya shopping, na wakati wakiwa wanataka kutoka, Lola huyo hapa naye amefungasha mzigo, anamtaka tena ex wake. Ikabidi Desmund amuite Lola chumbani na kumuuliza ni nini kimemkuta mpaka ameamua kurudi tena. Lola akajitetea kuwa aliamua kukaa mbali na yeye ili ampe wivu tu na awafukuze ndugu zake. Lola naye akauliza, huyo mlamba chumvi nilimkuta hapo nje ni nani? Desmund akajieleza kuwa ni rafiki yake tu wala sio demu wake, na yupo tu ili wazuge wapenzi na ndugu zake waondoke. Na hapa Desmund akawa ameshavunja makubaliano. Lola akatoka chumbani na kuanza kushuka chini kumchamba Bisi, na hapa ndipo Shaw na Jackie wakajua ukweli. Ili isiwe swala sana, Bisi akaingia chumbani na kuchukua mabegi yake ili aondoke. Desmund hana cha kujitetea, hasira zote akazimaliza kwa huyu Lola. Akagomba ni kipi kimemuwasha mpaka akaropoke kwa Bisi. Desmund akawa amekasirika kinoma. Huku kwa Bisi ni vilio na majuto. Wakati simanzi ikizidi kwa Bisi, anaingia mwanaume na kumbe huyu ndiye alikuwa mchumba halisi wa Bisi, na kilichomleta ni kumwambia kuwa amekuja kumfata ili wakafunge ndoa. Bisi hakuwa na jinsi, akaamua kuondoka. Nyakati ngumu na za huzuni zikaanza kwa Lola. Desmund hataki hata kumsogelea na hataki hata kulala naye kitandani. Desmund akaanza msako wa kumtafuta Bisi sasa. Akaenda hadi mtaani kwake, majirani wakamwambia kuwa kwa sasa Bisi ameenda kuolewa. Desmund anarudi nyumbani akiwa na stress kinoma. Lola anajaribu kumpunguza mawazo huku akijaribu kumlazimisha anywe kinywaji. Lola akaenda kuongea na simu. Alivyorudi akamkuta Desmund kashazima. Kumbe Lola alimwekea madawa. Basi akamkokota hadi chumbani ili wakazagamuane. Ile kufika tu chumbani, Desmund anazinduka na anamwambia Lola kumbe anajua mchezo wote, ya kwamba anataka alale naye ili ambambikizie mimba ambayo siyo yake. Na ni kweli kudededeki, Lola hana cha kufanya zaidi ya nisamee nyingi. Sasa hapa pakaanza kuchangamka. Desmund baada ya kumfukuza Lola akawatimua na ndugu zake. Desmund hapa akaona asiwalazie damu Jackie na Shaw. Shaw na Jackie likawashuka. Baada ya siku kadhaa kupita, Desmund anapewa taarifa na mlinzi wake kuwa amemuona Bisi na kumpa ubuyu kuwa Bisi hakuolewa bana na anafaa kwa matumizi. Haraka haraka ikabidi Desmund akamtafuta Bisi, na baada ya hapo ikabidi Bisi afunguke yote kuwa yule mchumba wake alikuwa kichefuchefu, alikuwa akimpiga na kumnyanyasa hata kabla ya kumuoa, hivyo akaamua aondoke zake tu.
Kesho yake Desmund akampeleka BC supermarket. Baada ya kufanya manunuzi kadhaa, BC anaambiwa ya kuwa kuanzia sasa hii ni supermarket yake, na Desmund akapiga goti kumvisha pete kumuomba awe mke wake. Kuna mengi yasiyopimika tunaweza kujifunza, huenda isiwe kwako, lakini ni maisha halisi yanayowakumba wenzetu. Umejifunza nini hapa? Tuandikie kupitia comment hapo chini. Na huu ndio mwisho wa mali yetu iitwayo You Me Forever, yani wewe na mimi milele. Hii ni Evvy Movies. Usisahau kusubscribe channel yetu. Uwe na wakati mwema.